Maeneo mengi ya mkoa wa Manyara, upatikanaji wa huduma za afya bado ni changamoto, hasa kwa kaya maskini. Wananchi wanalazimika kusafiri umbali mrefu kufuata matibabu na wakati mwingine kwa kutumia gharama kubwa na ambazo wengi wao hawawezi mudu. Baadhi ya wananchi wanasema ili kufika kituo cha afya au hospitalini wanalazimika kutembea masaa kadhaa au kutumia usafiri wa gharama kubwa, hali inayosababisha kuchelewa kupata huduma muhimu za tiba, ambapo changamoto hii imekuwa ikiathiri zaidi makundi ya watu wenye kipato cha chini ambao mara nyingi hushindwa kumudu gharama hizo za matibabu pamoja na usafiri.
Nilikuwa naumwa koo, nimehudumiwa koo na nimeingia tena kwenye kitengo cha macho na nimeshapata huduma, naingia kwa daktari nimalize kazi yangu. Namshukuru Mungu kwa hao madaktari walioletwa.
Watu wanahudumiwa kwa wakati, huduma zote tumepata na tumemaliza. Sasa hivi tunasubiri tu kuandikiwa tarehe ya kurudi tena kliniki.
Wakizungumza katika kambi hiyo maalum ya matibabu, madaktari hao wanasema wametoa huduma mbalimbali za kibingwa ikiwemo upasuaji wa moyo, saratani pamoja na huduma za macho.
We have come to do general surgical cases.
Tumekuja kufanya upasuaji wa ujumla, upasuaji wa kichwa, shingo, pamoja na upasuaji maalum wa kurekebisha makovu yanayotokana na ajali au moto.
Tumefanikiwa kuleta timu toka Chicago, Marekani kuja kushirikiana na hospitali na wanatimu na madaktari bingwa hospitali ya rufaa ya Manyara kuhakikisha wananchi wetu wa mkoa wa Manyara wanapata matibabu ya upasuaji bingwa na bingwa bobezi kwa magonjwa mbalimbali.
Kwa upande wake, meneja mradi KCCO Manyara amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kutumia fursa ya huduma za matibabu ya kibingwa zinazotolewa katika kambi hiyo maalum. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa Manyara amesema uwapo wa madaktari bingwa hao utatoa nafasi adhimu kwa wananchi kupata matibabu ya hali ya juu karibu na maeneo yao, akisema hospitali itahakikisha huduma hizo za kibingwa zinaendelea kusogezwa karibu na wananchi.
Kumekuwa na kambi ya kibingwa na bingwa bobezi ambayo inahusisha hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Manyara, lakini inahusisha na wageni kutoka Marekani, lakini pia na wenzetu kutoka hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa. Na kambi hii itakuwa kwa siku 6, imeanza tarehe 19 na inategemea itaisha siku ya Ijumaa tarehe 24.
KCCO tumeweza kuleta madaktari bingwa wa macho kutoka hospitali yetu ya Benjamin Mkapa, lakini pia kutoka hospitali ya KCMC.
Timu ya mfumo wa mkojo, kuna timu ya magonjwa ya ndani, timu ya mifupa pamoja na mifumo ya fahamu.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa.